Ya, mambo vipi? Nadhani tuko poa, tuko poa sana.
Hey, mambo ni fresh. Yeah, kama kawaida.
Yes, leo ningependa tushare kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana katika jamii yetu ya Kitanzania hata duniani kwa ujumla.
Yeah.
Tunaishi na watu. Kwa mara nyingi tunakuwa tunakwazika na matendo ya watu dhidi yetu. Jambo moja ambalo ni muhimu kuzungumza ni pale ambapo unafanya jambo lako kwa moyo mmoja ili ufanikishe, alafu unaona kila ukilipeleka mwenzako anakupinga. Yaani kila siku mtu yuko negative na wewe tu. Mfano, bwana Farajei hapana. Jiwa hapana bwana. Yaani jamaa anakosea kila siku yeye tu. Yaani kama yeye ni Mungu vile, akoseagi. Sometimes unaweza unatamani sana ukimbie mazingira yale, labda utoroke nyumbani au wewe usepe kabisa au break up na mtu. Sasa mambo ya msingi uzingatie namna gani unaweza ukaishi na hii hali, kwa sababu dunia sio yako.
Yeah.
Yes, kila sehemu tuko na watu. Na muda mwingine mtu anayekukwaza zaidi ambaye anakuwa anakupinga sana, very negative kwako, ni mtu wa karibu sana. Unaweza akawa ni family member, kaka, baba, mama, shangazi, mjomba, huwezi kumkimbia ukamwacha.
Dogo,
Ndio inaweza akawa ni mtu ambaye unafanya naye kazi. Huwezi kusema mimi siendi kazini kwa sababu ya Dark Master yuko pale.
yeah.
You see, kwa sababu lazima uende upate unga. Are you together?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni lazima tujue namna gani ya kuishi na hawa watu ili tuweze kufanikisha tuende mbali zaidi.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo ningependa kukushauri, jambo la kwanza la msingi sana, tujitahidi kuwatumia wao kwa faida zetu. Yaani ule ubaya wao, ule negativity wao kwako utumie kwa faida yako.
Advantage
Advantage iwe. Yes. Kivipi? Ni pale ambapo unamuona anapokusema vibaya. Jipime mwenyewe, je, na uwezo kukaa kimya nisijibu? Ukivumilia ukaweza kuvumilia mapito yale kukaa kimya na kuto kumjibu, maana yake you grow stronger. You become better person. Unakuwa mtu mzuri. Yes, jambo la pili jiulize, kama yeye kanitukana mbele za watu, mimi hii hali naionaje? Naweza kafanya mimi kwake tena hivi? Mbele za watu pia nimtukane, naonekana ni mjinga. You see? Kwa jipime kwa kumuona yeye, alafu jitengenezee mazingira bora. Kwa sababu jiulize, can you stay positive katika kila hali ambapo watu wanakuwa na negative, wewe ukawa positive? Unaweza kubaki kimya, sema watu wategemea urushe ngumi, utukane. Yes, hiyo la kwanza. Jitengeneze wewe mwenyewe zaidi kwa sababu utabadilisha watu.
yeah.
Jambo la pili la msingi zaidi ambalo ukafanya ni kuforgive. Nakumbuka marehemu mzee Nelson Mandela alishawahi kusema siku moja, anasema mtu anayefuga hasira kwa sababu akawazika na mtu ni kama mtu alishika kaa la moto akitegemea ipo muda atampiga nalo mtu. The more ume hold on hasira, umehamaki na jambo lilofanyiwa, ni kama umelikumbatia kaa la moto, umeshika mkaa wa moto. Kwa muda unaoshikilia unazidi kuumia wewe mwenyewe.
Unazidi kuumia mwenyewe, yeah.
Na sio mtu mmoja tu, kuna wengine wengi wameongea. Mwingine anakuambia mtu anayekuwa na hasira kwa jambo analofanywa na mtu mwingine kisa kasemwa, kadhihakiwa, kafanya nini, ni sawa na mtu ambaye anajiua, anakunywa sumu ndani yake mwenyewe akitarajia atakufa mtu mwingine. Kwa sababu kadri unavyozidi kuhuzunika, kukasirika na matendo ya watu dhidi yako, unajiua wewe kwa ajili ya kwa kutegemea waumie watu wengine.
Unazidi ku lose yourself.
Yes, alafu jambo jingine la tatu la kufanya ni kuswitch.
Ndio.
Kuswitch. Kwa mfano kama mimi na kusemesha jambo fulani baya kwako, nimekuongea vibaya, nimekukejeli labda, hujapenda, fanya kama utani fulani hivi. Unaweza ukafanya kama hivi. Okay, mkuu, na sawa, nimeelewa, umeniambia fresh kitu fulani, kwa tabia mimi ninayo. Mambo ni mengi, tuna stress sana duniani. Ningependa nijibadilike, lakini naamini kesho kesho kutwa nitakuwa mtu bora. Unaona tukacheze game kidogo. How do you feel to play karata kidogo? Yaani unaongea jambo alokuambia lile lile katika namna ambayo unakubali makosa yako kidogo na appreciate alichokwambia, alafu una switch. Vipi karata unacheza? Vipi unaweza kucheza game kidogo?
Drafti.
Draft vipi? Kahawa unakunywa? Yaani una switch ili kwa sababu kwenye upande mwingine wa positive.
Mweze kujoin kwenye idea, kwenye fikra kidogo ya.
Yeah, sure, Dark Master. Umeona, kwa ukimtoa katika negative ile kwenda kwenye positive side, unamfanya yule ajione kama ukiomba jamani sana, huyu atakuwa rafiki yangu. Utamvuta karibu sasa. Katika watoto ambao wanahamaki rahisi, atakuwa na wewe rafiki yangu.
Yeah.
Hao nikiwasema kidogo wananuna, lakini wewe una switch, you become my friend.
Yes.
Atakutafuta, atakuita na deal zote atakupa wewe. Kwa sababu you have to know how to play. Kama beki anapiga sana mabuti, huwezi kuacha game kukimbia. Unajifunza skills za chenga, mashuti ya mbali, viunzi vingi, yani lazima uwe beta wewe kwa sababu beki ndo kazi yake.
Skills za chenga za kuruka viunzi na moja yeah.
Yes.
Kuna mtu alikuwa analalamika sasa kiasi bwana, aje kiasi kucheza mpira mabuti napigwa mimi tu vidonda vingi kama Zico wa Brazil yule.
Yeah.
Akaambiwa hakadha difaa kwa Kiarabu ndio ubeki huo. Beki lazima apige miguu yako.
Asante, asante.
Sasa namna gani unaruka viunzi, that's betterment.
Yes.
Amen.
Yes, sasa kama mtu ni mtu ambaye sio kare permanent, mtu ambaye anaweza akawa tofauti kidogo na wewe, unaweza ukajiepusha naye.
Yes.
Yaani jitahidi ku avoid. Utasema ni mtu anakuwa mbaya kwako kila siku, negative negative, afu hakugandi kivyo. You can stay away.
Yes.
Una uwezo wa kufanya hivyo.
Kabisa.
Jambo jingine la pili katika mtu ambaye sio kukaa naye muda mrefu ni kutafuta mambo ambayo una switching on smiles. Mambo gani ambayo huyu anayafanyaga nikiona anakwazika, unaweza ukaondoka sehemu ile ukaenda sehemu nyingine ukabaki tabasamu yako.
Asante.
Ya, nadhani haya yanaweza kusaidia mtu kwa sababu tunaishi na watu. Huwezi kuwalazimisha watu wasiseme wanachokifikiria wao, lakini you can become better by being strong. Ikija jua utakasirika, ikija mvua utakasirika, kuna foleni unakasirika, unasema unakasirika. You have to become better. Yes, nadhani hapo ilikuwa sawa sawa, Freddy.
Yeah.
Amen. Yeah.